Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Harambee! Niko tu na jambo moja peke yake, alafu nipatie viongozi wasalimie twende, kwa sababu masaa ni mbaya na mvua inakuja. Mambo ine. Kasongo ni one term, si one term? Wacha nione wanasema Kasongo ni one term. Number 2, Governor Susan Kihika ni one term, si one term? Wacha nione Governor Kihika one term. Number 3, Senator Keroche, Tabitha Keroche ni one term, si one term? Wacha nione kwa mkono. Women rep anaitwa Liza Chelule, aende asiende? Wacha nione wanasema aende. Mjumbe hapa, msaliti wa jamii yetu, ambaye ameiba pesa ya CDF, ambaye amenyakua biashara yote ya Bahati, anaitwa Irene Njoki, ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema MP Irene Njoki aende asiende? Harambee! Mtu naitwa Lee Kinyanjui alikuwa gavana hapa, siku hizi ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo. Wanakula pamoja, watoto wakiuawa wako pamoja, akiharibu masomo wako pamoja, akiharibu uchumi wako pamoja. Huyu Lee Kinyanjui anafikiria watu ya Nakuru ni wajinga, ati atakaa na Kasongo, asaliti sisi kwa Kasongo, auze sisi jamii yetu kwa Kasongo, ati dakika ya mwisho ajiuzuru, ati arudi Nakuru tuchague gavana. Mnaweza kubali? Erwo mukungi akorire wewe Lee Kinyanjui tunakuonea 18. Sisi hapana wajinga. Mtu yote ako na Kasongo akiumiza jamii yetu ni adui ya jamii yetu. Mucera na mukondo, mucera na mukondo, mucera na muici, mucera na muragani, mucera na Githinji. Ithe mutiũĩ Githinji? Nĩ mũĩ Githinji? Ithe towe Kasongo? Ũcio nĩwe maikaraga na Lee Kinyanjui. Atĩ Lee Kinyanjui areciria andũ a Nakuru tũrĩ irimũ, atĩ no matũrage na Ruto marĩage nake, marutage wĩra nake, makenage hamwe. Ruto akĩnina nyũmba itũ nake amũhũragĩre rũhĩ, atĩ acoke eyugithie rĩauma thirikari-inĩ ndagĩka ya mũico, atĩ oke gũkũ Nakuru atĩ tũmũcokie gĩtĩ kĩa gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Tũrerwo tũthure gavana mwerũ Mwanga, nĩguo wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tu principal waseme tu jambo, twende mbele. Tuko na kazi ni wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Mairo Kumi hoye! Mairo Kumi hoye! Moregando ito. Mwezi ando maito. Kumbe unasikia inaingiliana. Nitawasalimia Wakamba. Mwezi ando maito. Moregando ito. Na muyumirerie. Onasiadhira kara. Ay, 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 ay. Mnashikilia ndugu Riggy G vilivyo. Wangapi anasema Riggy G ni wetu? Wangapi anasema sisi ni Riggy G? Sisi ni Riggy G. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya mvua, tunashukuru sana. Na tungetaka tu kuthibitisha wangapi wanakubaliana na yale Riggy G amesema juu ya uongozi duni. Yoyote yule alitumiwa na Ruto kuleta aibu kwa jamii ya mlima kwa kuimpeach ndugu Riggy G, huyo si ni one term? Wote wale walimpeach Riggy G sema one term. Ruto one term. Wangapi asema Ruto kusema kweli ni one term? Jana watu wa Nakuru waliamua kwamba, na unajua Nakuru ikiamua, siasa za Kenya zinapata laini, kwa sababu kila mtu ako Nakuru. Waliamua hawataki kusikia ati Ruto achaguliwe tena, na sisi tuna dawa yake, dawa ya kuhakikisha hataiba kura. Mimi nisema sio mimi, unajua wakati wote nilikuwa na Raila.
Tunaibiwa na Raila wangu, tunaibiwa. Mimi nikasema Kalonzo sio Raila wa kuibiwa ibiwa kila wakati na Ruto. Na Ruto alikuwa anasaidiwa na Riggy G. Badala ya kuheshimu Riggy G, anaweta aibu. Walipoimpeach Riggy G, sio Riggy G. Riggy G ni mmoja wenu. Lakini jamii nzima kuwekwa aibu, kuonekana ni watu ambao ati ni wa kabila. Baina ya Riggy G na Ruto ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Tuna ushahidi wa kuonyesha wazi kwamba yeye ni mkabila. Kama vile Riggy G alikuwa anauliza wa Kisii, yaani Ruto akaja kwa mlima akachaguliwa na mnamjua anaitwa Kipchirchir. Si ni kweli? Hakuitwa Kamau. Ama Ruto alikuwa anaitwa Kamau. Afadhali Kalonzo anajua wewe ni Makuso. Si namna hiyo? Huyu jamaa anaitwa Kipchirchir. Sasa tumejua nani mkabila Kenya hii, sio Ruto, sio Riggy G, bali ni Ruto mwenyewe. Mkiangalia mashirika yote ya Kenya yanamilikiwa na jamii moja. Lakini hao tutaongea mbele. Tumekuja tu watu wa mailo 10, 10 kilomita hii mailo 10 kutoka wapi? Kutoka Tseikuru. Hii mailo 10 inatoka wapi? Inatoka hapa. Mailo 10 mkiangalia mimi ni yule yule. Wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa na jamii ya Mlima ikawekwa kisu na huyo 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 Ruto hapa. Si mimi nilipigilia chini? Si nilipigilia chini? Si tuliweka Wiper. Kibaki akaona mbele, Kenya ikasonga mbele, akaleta masomo ya bure. Si ni mimi yule yule? Ni yule yule ama sivyo? Huyo huyo sasa nashikana na ndugu Riggy G tukomboe Kenya. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper. Harambee. Hebu weka one time mailo 10 watu wajue ndio hiyo. Asanteni sana.
Haya, ndugu yetu the Honorable Justin Bedan Muturi, 1 minute tafadhali kiongozi. Mvua iko mbele.
Maili Kumi hoye! Harambee! Yangu ni jambo moja tu. Sababu moja ambayo lazima tupeleke William Ruto nyumbani ni kwa sababu ameharibu mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Na nimkumbushe hivi kwa sababu najua anatuona kila wakati, anaangalia akiona vile tunasema. Huyu ndugu Riggy G hapa ni shahidi wangu. William Ruto ndiye alileta hii mambo ya SHA, akaleta sheria bandia. Mimi nikakataa kuweka sahihi tukiwa kule Ikulu Kakamega, nikakataa. Na ndio naona sasa pesa inaibiwa. Zile mahospitali ambazo zinalipwa ni zile ambazo wale watu yeye ndiye anajua wakiwa na Duale. Na ndio sababu akaweka yule kijana yake, ule partner wake wa zamani anaitwa Simatwo, ndiye akamweka ndiye mkubwa wa Digital Health Authority. Na ndio tunasema tukipeleka Kasongo nyumbani, hizi vitu zote lazima tuje tuondoe, turudishie wananchi mali yao na afya yao. Harambee! Thank you very much.
Haya, tuko na cousin wetu Governor George Natembeya wa pale Trans Nzoia.
Maili Kumi hamjambo. Harambee! Harambee! Hii serikali tunapeleka nyumbani, si ndio? Hii timu ambayo mnaona hapa tumejipanga sawa sawa. Yule ambaye anafikiri kwamba upinzani itagawanyika anaota. Hii serikali tunapeleka nyumbani kwa sababu imeharibu Kenya, si ndio? Uchumi imeenda chini, ajira hakuna, afya hakuna, elimu hakuna, mapendeleo imejaa kila mahali. Tuko na jukumu wa Kenya wenzangu, mwaka ujao tuamuka asubuhi, twende tupige kura, tuondoe hii serikali katika utawala. Wacha nione wangapi wanasema one term, one term, one term, one term. Kule kwetu magharibi, Trans Nzoia na magharibi tumekataa, tunasema tawe. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Nataka nione watu wa maili 10 mfunge ili Waluhya pia wasikie nimekuja confirm.
Kama pia nyinyi mmekataa hii maneno, si ndio? Haya, funga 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 hivyo. Funga funga funga. Mambo ya UDA. UDA. Uchumi mbaya. Ufukara. Ukabila. Mapendeleo. Nyinyi mko sawa. Asante sana.
Ndugu yetu, kinara wetu kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Maili Kumi hamjambo? Hapa Maili Kumi mnasemaje? Ate mnasemaje? Mnasema Kasongo aende? Aende. Sasa ujumbe kutoka Meru ni ya kwamba wamesema nyinyi watu hapa Maili Kumi, tumekuja kuhakikishia nyinyi kama mmefunga pande hii na sisi pande ile tumefunga. Kasongo hana bahati na siku chache ni chache, siku zake ni chache, ajipange kuenda kule Sugoi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo. Harambee! Harambee! Aende asiende, aishie asiishie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na kazi ni mwingine kutoka Mulembe Nation ambaye ndugu yake kijana Wamalwa marehemu alikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Mailo Kumi hoye! Hebu tusalimiane hewani hewani. Hey, huku kuna mairo mingi sana. Tumeenda mairo 6, mairo 4, hii ni mairo ngapi? 10. Sisi leo tuko hapa kuwaomba ya kwamba tutembee pamoja, tuunde serikali. Mko tayari? Tukija Nakuru, twajua serikali huwa inaundwa hapa Nakuru, sababu Nakuru is the melting pot of Kenya. Jamii zote za Kenya ziko hapa Nakuru. Na leo tunasema hivi, huyu Riggy G tumeanza safari naye Nakuru, tumepita hapa Mairo 10, tunaenda Nyahururu hadi Nyeri. Mwaka wa 2002 tulisafiri hii safari na mzee Mwai Kibaki na marehemu Wamalwa kijana, mnakumbuka? Si tulipita hapa tukapeleka mzee Kibaki hadi Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Leo tunawaambia hii safari tumeanza jana ni kama ile safari ya Kibaki na Wamalwa. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru shoke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na viongozi hapa kwa sababu ya masaa niwajulishe. Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North, ile ilikuwa ya Saitoti, pigia makofi. Mheshimiwa Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Mheshimiwa Engineer Zambia kutoka Kilome, pigia makofi. Mheshimiwa Amos Mwago, mjumbe wa Starehe, pigia makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti Makueni, pigia makofi. Mheshimiwa Robert Boy, the MP for Kathiani na leader of minority katika bunge. Mheshimiwa Major Donk, Mheshimiwa wa Embakasi. Mheshimiwa Mercy Gakuya, the MP, the former MP for Kasarani. Mheshimiwa James Gakuya, MP for Embakasi North. Mheshimiwa John Kaguchia, MP wa Mukurweini. Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, MP for Tetu. Mheshimiwa Gitonga Mukunji, MP for Manyatta. Mheshimiwa Kanini Kega wa Yala. Mheshimiwa Kamande wa Mwafrika. Wacha jirani wenu hapa, the Honorable Wanjiku Muhia, amsalimie wale wajumbe wa hapa.
Mailo Kumi oye! Mailo Kumi oye! Kule Nyandarua wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Huyu gavana wenu alikuwa amesema hatuwezi fika Nakuru. Tuko Nakuru hatujafika. Mtapeleka yeye nyumbani. Yeye ni gavana wa Kasongo. Mpeleke yeye Sugoi pamoja na Kasongo. Na mumwambie waache kutajataja Wamunyoro. Sisi ndio jeshi ya Wamunyoro na Wamunyoro hatutakagi affordable governor.
Onake no gakamĩra thĩ. Harambee! Harambee! Asanteni.
Mheshimiwa Susan Kiamba, MP for Makueni, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mnataka tukomboe Kenya? Wangapi wanataka tukomboe Kenya? Asante, asante sana. Na yangu ningependa kuongea machache. Na sana sana ningependa kuleta sauti ya kina mama kwa hii mkutano. Sasa unaona sisi wamama tunaweza kuwasamehe nyinyi wote wanaume kwa makosa yote mnafanya, lakini kuua watoto wetu wale tumezaa, hiyo hatuwezi kuwasamea. Kwa hivyo, kwa hiyo maneno tunasema Kasongo ne, Kasongo ne. Ya pili, kwanza kulea mtoto mmoja kutoka kwa tumbo mpaka aende university, hiyo ni equivalent na V8. Cost ya V8 ndiyo cost ya mtoto kutoka tumbo mpaka akuwe mzima. Kwa hivyo wakati mnagonga miguu watoto wetu ni kutumaliza sisi wamama. Kwa hivyo tunasema.
Asante. Tuko na senator wa Murang'a, Senator Joe.
Maili Kumi oye! Harambee! Ati huku mnasemaje? One term. Sasa nataka kuambia hata Murang'a ni one term. Na unajua Murang'a ikisema ni one term ni one. Kiongozi wenu wa kitaifa ni nani? Ni Riggy? Ni Riggy? Sasa nataka niwahakikishie kwa kifupi sana, Kasongo hawezi kuiba kura zetu. Wewe mkiangalia mtu kama Riggy G ni mtu wa kuibiwa kura, wakiwa na Kalonzo Musyoka ati aibiwe kura. Hebu semeni wizi wa kura tawe. Mwisho, msiogope, Kasongo tayari amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Alienda kule Italy, kule Vatican, akawasha mshumaa ukakataa kuwaka. Si mnakumbuka? Huyo ni mtu ambaye amekataliwa na nani? Nĩmũkwenda athiĩ akĩũmaga, athiĩ akĩũmaga, athiĩ akĩũmaga. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga, ĩ nĩ ũndũ wa gũtũragĩra ciana citũ. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga, ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo gitũ. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩ, ĩ na nĩ ũndũ wa gũthũkia ũrigitani. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na andũ moe kura.
Asante.
Asanteni sana.
Pia tuko na senator wa Kitui Wambua, pigieni makofi. Tuko na speaker wa Makueni, pigieni yeye makofi, anaitwa Douglas Mbilu. Tuko na speaker wa Nyeri, anaitwa Gichohi Mwangi, pigieni yeye makofi. Engineer Zambia aseme kitu. Haya, Engineer Zambia, MP for Kilome, tulikuwa na yeye kamati moja pale bunge ya transport.
Asante, asante. Hebu mnisalimie kwa hewa kwanza. Harambee! Hapa ni Maili Kumi. Mumeniona? Huyu ndio mjumbe kutoka Kilome huko Makueni constituency, Amili County, na nimeshafanya kazi na Riggy G. Na Riggy G tunamwamini sana. Hebu nione wale wanaamini Riggy G atachukua uongozi. Harambee! Asante. Yangu ni fupi. Vijana mko hapa? Vijana si mko hapa? Wacha niwaambie kitu moja ile mtafaa kujua. Ile combination ya ile kura tutapata 2027 na hii team, it is over 80%. Lakini nataka vijana mnihakikishie kitu moja. Tukipiga kura hiyo siku, hakuna kutoka kwa polling station. Sawa sawa. Tunalinda kura zetu. Nani anakubali saa hii tunaongea? Nataka niwaambie kitu moja. Tafadhali vijana, nataka tujitokezee kwa wingi hii raundi ya kuchukua kura. Kama hujachukua kura, enda uchukue kura.
Pale mbunge niliwatetea muweze kupata IDs for free. Kwa hivyo enda uchukue kura ndio tuweze kusonga na mbele. Nani anasema hii timu ndio itaongoza 2027? Wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono. Asanteni sana.
Haya, tuko na huyu Getungati, huyu senator wa Nyandarua, huyu kijana ako hapa. Haya, senator. Mpango mpangoni, pigieni makofi. Haya, Ndegwa Njiru, pigia makofi. Wacha nimuoneshe wale watu wanataka viti. Mwafrika nilikuwa nimekutaja, ziuli kwa wapi? Pigia makofi. Haya, tuko na governor Geoffrey Gitau Mwangi. Huyo ni Mwafrika. Haya, patia hao microphone ajitaje. Governor, patia microphone, jina na kiti.
Maili 10. Nataka munisaidie tupeleke Susan nyumbani. CPA Geoffrey Mwangi, mtanisaidia? Asanteni sana.
Haya, Ibrahim Karanja.
Maili 10 eh? Maili 10 ya. Mimi naitwa Ibrahim Karanja, ninawania kiti ya gavana hapa Nakuru County.
Asante.
Naomba vijana, tafadhali tuchukue kura, tujiandikishe, tupeleke Susan nyumbani.
Thank you.
Asanteni.
Senator Peter Mbai.
Harambee! Mimi ndiye naitwa Dr. Peter Mbae, ndio naomba kiti ya Senate katika tikiti ya DCP. Watu ya Bahati, watu ya huko Dongeri, mambo serikali mpya itatatua mambo ya GDC. Hii ukora iko huko ya GDC na mambo ya Banita Settlement Scheme.
Thank you.
Wale watu Moi alinunua shamba wapate shamba, hao ndio wanafaa wapate shamba. Hii ukora sisi hatutaki sisi.
Thank you. Karanja wa Mariamu.
Harambee! Huyo ni Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na tunasema ya kwamba Kasongo tawe.
Thank you. Karanja Rulens.
Harambee! Maili 10 one term. Huyu ni wakili Lawrence Karanja Ndawa, tume Senate tutengeneze kaunti yetu ya Nakuru.
Thank you.
Harambee!
Same Muraya afuatwe na huyu Rasta. Alafu women rep wapangane laini hapo.
Mr. Sami Moraya, Senator 7 na chama ya DCP, Senator wa majenzi wa wote. Andũ a Bahati ndĩ mwana wanyu thomeire haha Planet Moja na Bavuni. Thank you.
Thank you. Haya, huyo.
Harambee! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senator Nakuru County.
Thank you.
Harambee!
Women rep wapangane hapo haraka haraka, jina na kiti, jina na kiti. Women rep wapangane hapo, masaa ni mbaya.
Harambee! Harambee! Cherure aende asiende? Cherure aende asiende? Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makanga, kufa dereva, Mama Jenzi.
Thank you. Thank you. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Asanti sana. Mimi naitwa Rehema Njeri, naomba woman rep hapa Nakuru County. Yangu ni rahisi, ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa. Mimi na Kasongo ni kama ukweli na yeye.
Haya.
Yeye hapendi ukweli na mimi sipendi nywele. Asanti sana.
Haya. Next.
Watu wa Maili Kumi harambee! Andũ a thoko ya Maili Kumi harambee! Kwa majina naitwa Mombi Macharia, Woman Rep 2027. Mimi ndio napeleka Riz nyumbani.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Next.
Watu wetu harambee! Maili Kumi harambee! Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, mtetezi wa haki ya vijana, wa mama, wazee na watu wote ambao wanaishi katika ulemavu. Tunaunda serikali DCP oye! Asanteni sana.
Haya, next. Haya.
Gen Z power! Vijana power!
Mimi naitwa Harmony Wairimu Kabogo. Nataka niwaulize swali moja. Tulipatia Cherure kura, mshaimuona? Ni mzembe si mzembe? Aliimpeach Gachagua, na for that reason 2027 tujitayarishe mapema tumsindikize akienda kwao.
Asante, thank you. Next.
Ninaweza siwezi?
Thank you. Next. Methu ataongea, ngoja kidogo.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru, na kwa unyenyekevu nawaomba kiti ya Mama Rep. Mimi ndio nataka kuwa Mama County. Asanteni sana.
Haya, next. Haya.
Harambee! DCP! Mbele yenu ni Philomena Njeri Mwaneki, Mama County Nakuru, na tunasema Riggy G mpaka mwisho.
Asante. Wewe mnaitisha Methu, hii ni mkutano ya Methu. Hii ni mkutano yangu.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gloria Mwende. Mimi ndio last born wa United Opposition. Niko chini ya party leader wangu Kalonzo Musyoka. Baba yangu pia ni Riggy G. Harambee!
Well done.
Mimi ndio kadogo kwa hiyo kiti, hata hamtasumbuka.
Asante.
Asanteni, mbarikiwe sana.
Thank you. Haya, kiti cha mbunge wa Bahati, Wahome Jambo Kenya.
Harambee! Harambee! Wahome Jambo Kenya, gĩtungati kĩa Bahati, nyinũkie Gakonia, mũtirarĩrĩrio. Na ndĩrenda gĩtungati ciothe inyitĩrĩre mũnene witũ atigage kũrumwo nĩ tũmũndũ ta Sudi.
Thank you. Thank you.
God bless you. Mwariganĩrwo, rorai njaru na njarũmi.
Haya. Mary Justus Manabe.
Halo, mimi ndio Monabe MP Bahati, chama ni DCP, watu wa Maili Kumi. Asanteni.
Thank you. Jenga Waithera.
Harambee! Vijana oye! Kwa majina ni Josephat Jenga Waithera, MP 2027. Asanteni.
Benson Mwangi wa Malori.
Maili Kumi hoye! Maili Kumi hoye! Mimi ndio wa Malori, mbunge wa Bahati 2027. Lazima tupeleke Njoki nyumbani.
Asante. Kevin Migongo.
Maili Kumi oye! Your Excellency, hii ilikuwa bedroom ya Kimani Ngunjiri. Saa hii ni bedroom yangu. Na hao wengine wamesimama wote nitawapanga. Ama ni aje? Tulipee mama, tukapee mzee, sasa ni kijana, sawa sawa? Na sitawaachilia.
Asante. Haya, MCA Enoch Orina Makana.
Harambee! Makana game changer.
Thank you.
Asanteni.
Joseph Kiarie Chege. Isaya Gicheha Mungai. Wale wadodori wako hapa?
Harambee! Kwa majina ni John Muigai Wangari, MCA 2027 Bahati Ward. Asante.
Asante. Na huyu Mkurino anasimama wapi?
Maili Kumi oye! Bahati Ward MCA Gicheha Mungai, munishikilie tufanye kazi. Asanteni sana.
Kwa sababu Methu alikuja hapa akafukuzwa na askari, si ndio? Nimpatie nafasi. Lakini akitaka tengeneza mkutano yake.
Maili Kumi oye! Maili Kumi harambee! Maili Kumi harambee! Mimi nataka niwashukuru watu wa Maili Kumi. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukakimbizwa na askari, walikuwa wanapiga mimi tear gas, mkaambia geriai muone. Sasa mimi nataka niwaulize swali moja, alafu mimi nimalizie. Kwanza mmekaribisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huko Nakuru tulikuwa wamekubaliana tutume kiongozi wetu
Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende kwa meza ya taifa aseme sisi kama watu wa Nakuru, kama watu wa sehemu hii tumemtuma aende akaombe. Juzi alikuwa na kiti ya deputy president, hiyo ni ndogo sana. Sasa aende aseme sisi tumemtuma, aende ajae kama mwanaume, aseme anataka kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Sasa mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana. Mimi nitarudi hapa siku ingine ili niwashukuru vizuri, kwa sababu mlilinda siku ile, na nyinyi mnaona bado ninaendelea kulea nywele. Wacha nilee mpaka tufukuze hii kamutu. Asanteni sana.
Asanteni maira-inĩ harambee. Nĩ twaiguithania andũ aitũ nĩ mũgũtũteithia kũingata akunyanĩri a rũrĩrĩ, thũ cia rũrĩrĩ, arĩa mendagia nyũmba itũ gwa Kasongo. Nĩ aigana marauga andũ arĩa mendagia rũrĩrĩ mainũke. Thengio mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke